Hayo, lakini jina la GB64 limeibuka siku za hivi karibuni. Nafikiri ni before African Football League, AFL.
Before African Football League ndio hili jina limeanza kujitokeza, na establisher wa hili jina, I say thanks to him, ni Ahmed Ali. Umeelewa eh?
Wow.
Ahmed Ali ndio alionipa hili jina kwa sababu mimi nilikuwa natumia jina la teacher.
Ndio.
Kipindi kile ukija Karume pale teacher, teacher, teacher wanachukua kama nini? Kama teacher.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni mwalimu by profession wa physics na hesabu. Kwa hiyo yeye physics na hesabu, crash program ya kwanza sisi ndo wazinduzi wa shule za kata.
Wewe ni mwalimu by professional physics? Ndio.
Umeelewa eh? Sisi ndo wazinduzi wa shule za kata, lakini baadaye baada ya kuja mzee Magufuli akasema vyeti vyetu vile vya crash program havitambui, akatutumbua. Ndio pale kazi ya ualimu ilipofanya nini, ilipoishia hapo.
Shughuli yako ikaishia hapo.
Mimi ni mwalimu wa physics na hesabu. Mimi hata niletee mwanafunzi hapa namfundisha bila kitu chochote.
Ukatumbuliwa.
Tukatumbuliwa sisi, akasema vyeti vile havitambui. Turudi chuoni tukasome. Sasa unakuta tayari una familia, una apply chuo, bodi ya mikopo wanasema ujisomeshe mwenyewe private. Ndio pale mambo watu wakarudi mtaani, tukaanza kufanya shughuli zingine.
Bana, hii ni exclusive. Mimi nilikuwa sifahamu binafsi kwamba wewe ni mwalimu wa physics na hesabu.
Mimi mwalimu kabisa. Mimi mwalimu kabisa.
Mimi nasemago jamaa anatema madini wapi?
Mimi ukiniletea mtoto hapa namfundisha, yani book 1 mpaka book 4 ile mimi nafundisha bila kuchukua kitabu wala kuchukua kitu chochote. Kama nitachukua reference tu.
Naona leo naenda kupata kazi wewe. Sawa. Mara baada ya kutumbuliwa ndo ukaingia mtaani.
Ndo tukaingia mtaani, basi ndo mambo ya Mungu alivyopanga, tunaendelea na maisha mengine. Lakini mimi ni mwalimu, nimefundisha miaka 12.
Miaka 12 umefundisha.
12 tangu 2006.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Mimi nafundisha. Nimekuja kuacha 2016.
Haujapanga kujiendeleza sasa ili level ya vyeti vyako ikuruhusu wewe kufanya hiyo kazi?
Ni mipango tu ya kimaisha, mambo yameenda ndivyo sivyo, kwa sababu tayari mtu na mafamilia, una mambo mengi, unaona bwana. Nikaja nikapata kazi za Wachina hizi, nikawa nafanya kazi na Wachina. Umeelewa bwana? Ndio ilondumaza sasa, kwa sababu hela napata, niende shule kufanya nini? Lakini wale Wachina nao baadaye nao wakakutwa na matatizo.
Ndio.
Tulikuwa kuna kiwanda kimoja cha Shanshan Leather Industry. Wanatengeneza viwanda nani ngozi za sofa hizi. Wanaziagiza kutoka China. Kwa hiyo godown yetu ilikuwa Kamata, duka lilikuwa Mtaa Lindi pale. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa kama nani? Kama HR. Nilikuwa niko vizuri sana.
Ndio.
Sema baadaye jamaa akapatwa na matatizo, sijui alihusisha na biashara gani, sijui mambo ya TRA. Akaja pafeni mafungwa. Pafungwa mimi niko Arusha huko natafuta marketing.
Ndio. Yeah.
Umeelewa bwana? Narudi huko nakuta duka limefungwa pale, TRA wamepiga sili. Ndio hapo ndio sasa shughuli ndio ikaanzia hapo.
Shughuli ikaanzia hapo. Lakini hujapanga kufundisha tuition hizi, ukatengeneza eneo ukafundisha wanafunzi, kwa sababu unasema uko vizuri sana hesabu pamoja na physics, na wanafunzi wengi wamekuwa wanasema wanaingia mitini katika hayo masomo. Yaani masomo ambayo yanawavuruga kichwa kweli kweli ni hayo. Sasa wewe GB64 unaonekana una upeo mkubwa sana, IQ kubwa kuwafundisha wakaelewa. Hujawahi kuplan hiyo?
Hichi kitu nilikiplani, tatizo inakuwa kwenye mitaji. Kwa sababu Dar es Salaam hapa kupata eneo mpaka ulikodishe utengeneze center ndio inapokuwa hapo ngumu.
Ndio. Ndio.
Nilijaribu nikaingia kwenye baadhi ya nani ya tuition center hizi, mfano kama Mopac pale nimefanya kazi, umeelewa bwana? Lakini unakuta bado tayari unakuwa wewe kama unafanya nini unatumika tu. Yaani kiasi unacholipwa ni kidogo, wewe unakuwa unatumika unamtengenezea mtu hela, ndio kama bora nifanye mambo yangu mengine. Ndio nikawa nafanya biashara zangu za viatu pale Karume.
Ukaachana nayo. Lakini leo ikatokea mtu amekuwezesha uweze kufungua hiyo center kwa ajili ya masuala mazima ya tuition, kwa ajili ya wanafunzi kupata kilicho bora kutoka kwako, kwa sababu wewe ni hazina. Sasa tuna hazina hapa alafu tunaiacha ipotee. Watu wakatokea wakajitokeza wakasema tunataka kushika mkono, uko tayari na utaifanya?
Niko tayari tena, napenda sana kazi ya ualimu kwa sababu ninakifahamu kichwa changu, mimi ni mwalimu, mwalimu kwa mfano. Umeelewa eh?
Ndio.
Yaani sio bora mwalimu, mimi ni mwalimu bora. Yaani na uwezo mkubwa sana wa kufundisha. Na naipenda sana kazi ya ualimu, na hata ukiangalia hata pale kijiweni pale, mimi pale huwa nazungumza na wafundisha mambo mengi sana tofauti kabisa na mpira. Sometimes naweza nikakaa tukatumia hata lisali moja wenyewe, bwana teacher, tutoke kwenye mpira twende kwenye masuala mengine, basi naendelea kuwafanya nini? Kuwafundisha. Lakini mimi geography, physics, mimi nilichukua PGM.
Wow.
Yani physics, geography na mathematics.
Ndio.
Haya masomo matatu niko vizuri sana.
Wow. Sawa. Nafikiri tutaachia baadaye namba na watu watakupigia simu, watu wenye kuguswa na wewe, kwa sababu haya masuala mengine ya kijamii sasa, kuona namna gani ambavyo watu wanaweza wakakusapoti pia kuendeleza hiyo career yako ulionayo ya ualimu.
Sasa.
Tuambie kuhusiana na masuala mazima ya ushabiki wa mpira. Athari imeanza kuwa kubwa sana, athari ulionayo kwa sasa kwenye jamii. Watu wa mpira wengi wanakubali uwezo wako, sio tu Simba, hadi Young Africans. Hata watu waliokuja kusapoti ni Young Africans pale kituo cha polisi.
Yes.
Tuambie sasa hilo jina la GB64 Ahmed Ally alikupatia, lakini hapa katikati umetoka kuongea maneno ambayo yamekupeleka wewe Central. Ahmed Ally alikupigia simu?
Ahmed Ally hakunipigia simu. Hakunipigia simu. Huwa mara nyingi hawa wenzetu wanapotaka uwafanyie jambo lao ndio huwa wanawasiliana na wewe.
Ndio.
Umeelewa? Mimi hajawahi kunipigia simu. Mimi huwa mara nyingi anawasiliana sana na mwenyekiti wangu wa tawi. Hajawahi kunipigia simu hata siku moja. Umeelewa? Hata mpaka nimepatwa na matatizo, hakuna mtoto anipigia simu. Na hawakuelewa mimi kwa nini nimefanya vile. Sisi tunaumia sana na Simba. Umeelewa? Na jina hili alinipa yeye baada ya tatizo la Robertinho. Kipindi kile mashabiki wa Simba wamekuja juu hawamtaki mwalimu Robertinho.
Ndio.
Lakini sasa mimi naingia kwenye database ya Robertinho, unakuta Robertinho ni mwalimu mkubwa sana. Mwalimu Robertinho ni mwalimu mkubwa sana. Ukimfuatilia sana nchi ya Rwanda kafundisha mpaka anatoka kule hajafungwa mechi. Ukienda Uganda hajafungwa mechi. Kaja Tanzania kabla hajakutana na Yanga, Robertinho alikuwa hajafungwa mechi. Umeelewa? Sasa mimi nikawa najiuliza huyu mwalimu watu hawamtaki kwa kipi? Sasa mimi nikawa naangalia uhitaji wa Simba. Simba target yao ni nusu finali.
Ndio.
Na ukiangalia historical background ya mabingwa wote wa klabu bingwa, hakuna mwalimu, hakuna timu ambayo inacheza mpira wa kuvutia alafu akalichukua ile kombe. Wote wanaochukua ile kombe wanacheza objective football. Alafu mwalimu naye ni mwalimu wa objective. Sasa hii Simba tunahitaji nini?
Anasema yeye mzee wa YouTube.
Ndio pale sasa mimi nikaanza kufanya nini? Nikaanza kuplay part katika kufanya nini? Kumzungumzia Robertinho. Ndio nikaanza kutoa uwazifa wake, sawa, alikotoka na mpaka sasa hivi hapa alipo, na nikatoa elimu kubwa kuhusu hili kombe la klabu bingwa kama kweli tunalihitaji na hiyo hatua tunahitaji tufike. Nikaanza kutoa historia ya Simba, kwa nini tunashindwa kwenda robo finali. Nikaanza kuangalia robo finali zote. Yaani nikawa research nzima ile nikawa nimefanya, nikawa nimegundua kwamba Simba tunashindwa kwenda robo finali kutokana na mpira tunaocheza ni total au corrective football. Sasa total au corrective football, yani you can't get a succession ya kutoka robo finali kwenda wapi? Nusu finali kwa kutumia mpira, kwa sababu research inaonyesha Simba robo finali ya kwanza 18 19, sawa eh?
Ndio.
Tumecheza robo finali na TP Mazembe hapa, tumetoa sare, tumeupiga mwingi sana, tumeongoza ball position hapa ilikuwa 65 kwa 35 uwanja wa Taifa, lakini scoreboard inasoma bila bila.
Kila kitu.
Tukaenda zetu wapi? Tukaenda kwa TP Mazembe uwanja wao kule. Ball position Simba anaongoza 68 kwa 32, lakini Simba ukisoma scoreboard inasoma Dovic anafanya vitu vyake tu. Zikipigwa cross wale kina Manyama waya. Tukapigwa chuma 4. Tunakuja hapa ball position tunaongoza kitu, tumeshinda goli ngapi?
Tatu.
Goli 3. Sasa pale ukiangalia statistically inaonyesha kabisa mechi zote za robo finali Simba anaongoza ball position, lakini tunatolewa.
Objective.
Ewe, sasa objective yetu tunaendaje sasa? Ndio tukampata nini?
Robert
Anzia tukampata Robertinho. Kwanza tulianza kumpata Pablo. Kama na Pablo alikuwa acheze mpira sana wa kuvutia.
Pablo Franco. Yes.
Umeelewa? Lakini Pablo alikuwa anacheza sana mpira wa mbinu. Na ndio ile tukatoka hapa 1-0, tunaenda kule 1-0, tunaenda kwenye mikwaju ya penalty. Robertinho ndo akaja sasa akafanya nini? Ndo akatupa mwangaza mzima. Mpaka nikawaambia wana Simba, jamani, hii ni tochi tumeiokota na sisi tupo kwenye mapango. Na kwenye mapango huwezi kutoka kulitafuta shimo mpaka uwe na kitu kitakachokupa nini? Mwanga. Huu Robertinho ni mwanga.
Ndio.
Ameshatuonyesha, tuangalie na Wydad. Simba na Wydad.
Ndio.
1-0 1-0, tunaenda kwenye mikwaju ya nini?
Penalty.
Mikwaju ya penalty. Alafu angalia mpira anaocheza Robertinho. Yaani unaona kabisa ni objective football. Watu wanacheza kwa wakati. Yaani Robertinho anacheza katika misingi mitatu. Yaani commitment, space and what? And time. Si umeelewa?
Commitment, space and time.
And time. Ndio mpira anaocheza, ndio mpira objective.
Oh yeah.
Mpira objective hauhitaji talent. Yaani haumhitaji Neymar, haumhitaji Mbappe, haumhitaji sijui Vinicius Junior, no. Yaani mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space and what? And time.
Ndio.
Watu wajicommit, wamwage jasho. Maswala ya space, watu watengeneze nafasi, wazuie nafasi na wazitumie nafasi. Alafu time, muda gani unakaba, muda gani una hold, muda gani unashambulia.
Ndio.
Ndio mpira wa sasa unavyohitaji, na ndio maana Young Africans wanakuwa wanafanya nini? Wanafanikiwa National Rally, ukiangalia hizi timu kubwa zote ndio mpira unaocheza. Lakini Mamelodi yeye ana aso, kwa sababu Mamelodi anapenda sana kufanya nini? Ku hold, Kuliko kutumia nini hii misingi mitatu ya nini ya mpira. Kwa hiyo ndio unakuta vitu kama hivyo. Ndio baada ya mashabiki sasa kukubaliana na mimi kwamba bwana Robertinho, comment zimekuwa nyingi, GB umeongea, GB kweli huyu mwalimu anatufaa. Ina maana nikawaaminisha wana Simba wote kwamba mwalimu Robertinho ni mwalimu wa aina gani, wakamkubali.
Ndio.
Ndio ikabidi uongozi ushushe tempa, swala la kumwacha Robertinho likawa limefanya nini?
Limeisha.
Limeshindikana. Sasa hivi fikiria, ndio mimi hapa najiuliza, hawa viongozi wetu ni viongozi wa aina gani? Yaani wanashindwa kukaa kujiuliza, GB huyu huyu ndio aliokoa mamilioni ya fedha. Kwa sababu kama Robertinho alikuwa na mkataba wa miaka 2 au 3, kama unaenda kumvunjia mkataba na hana tatizo lolote, umetaka ngao si amekupa?
Ndio. Ndio.
Umetaka makundi kakupeleka. Leo mashabiki hawamtaki. Uongozi ungeingia majukumu ya kumfukuza huyu mwalimu, ina maana wao ndo wangevunja mkataba na Robertinho, si ilibidi wamlipe?
Pesa nyingi sana.
Nimeokoa pesa ngapi?
Ndefu.
Umeelewa? Ndio pale Ahmed Ally anasema bwana huyu mwamba asiitwe nani? Teacher huyu aitwe GB 60 na ngapi?
64.
64. Sasa kama jina mmenipa wenyewe, mnashindwaje kufikiria sawa kwamba huyu mtu tulikuwa naye. Sasa hivi kwa nini amekuwa hivi? Lakini mimi sikutoka Simba, mimi niko Simba. Ingawa sasa hivi hao wasemaji wao wadogo wadogo hao, kwa sababu wanaona mimi ninawaka, wanataka waniharibie CV, wananiambia mimi ni sawa sawa na Mchome. Yaani kwamba wamemwangalia mwalimu kwa sababu kaja kunishughulikia, kanitoa kule, sijui kanifanya nini.
Mwalimu Yanga.
Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga tangu mimi niingizwe ndani, baada ya kumtumia tu bwana ndugu yangu, mwalimu mimi kwanza ni mdogo wangu. Mwalimu swala kuzungumza mpira sisi ndo tumemfundisha Karume. Alikuwa anakuja na uniform zake, umeelewa, anaenda tuition Mchikichini. Mwalimu lazima anisamini mimi. Wewe jiulize, kwa nini wasije kina Godi? Kwa nini wasije watu wengine wote sijui nani nani? Kwa nini aje mwalimu? Mwalimu mimi ni mdogo wangu pamoja na Usimba na Uyanga, lakini mpira kuzungumza tumemfundisha sisi.
Okay.
Anakuja Karume pale kina Jabiri, umeelewa bwana, kina Nabii, umeelewa profesa yule jamaa Daudi anayevaga mawani.
Na mkutaga pale.
Mimi nilikuwa naitwa teacher kipindi kile, ingawa nilikuwa sina sana muda airtime ya kuzungumza sana kwa sababu nilikuwa na kazi zangu, lakini mwalimu amejifunza mpira kwenye meza ya Karume Coffee Center.
Yeah. Wow.
Na ndio maana alivyosikia kwamba mimi ndo CEO wa ile meza, aliposikia CEO yuko ndani, yule akaweka kwanza uyanga wake pembeni na usimba pembeni. Let me deal with what? With what? With our CEO.
Yes.
Ndio akaja kunifani kunishughulikia. Lakini alivyotoka, kwa sababu yule ni mtu wa Yanga na watu walivyoona tayari wana Simba, ili waniharibie GBCV. Wanakwambia oh, jamaa anataka kuhamia nini? Kuhamia Yanga, akasema sijui atahamia Yanga sijui nini. Mimi nikitaka kuhamia Yanga, wewe una maamuzi yangu, naamua tu. Na sababu ninaweza nikawa nazo vile vile za kuhamia Yanga, lakini mimi ni Simba, Simba damu, yani Simba ile ilialia.
Nakwambia Yanga.
Yani mimi ukiweka hapa milioni hapa Simba, ningezitaka hizi milioni milioni ili niiseme vibaya Simba, mimi ningezikomba sana, ningepita nazo.
Na ulivyokuwa GB 64 ungesema kweli yani.
Umeelewa?
Unasema ungewekewa milioni na
Milioni na Simba. Mimi naenda na Simba shehe. Kwa sababu hizi milioni milioni nikizitaka mimi nazilamba tu.
Anaacha milioni na njaa zake.
Yaani niichafue Simba nipewe hela. Yaani ningezichukua hela nyingi sana, lakini mimi nalia na ziki yangu. Mimi ninachopambania ni furaha ya moyo wangu. Kwa sababu ni afadhali ukala dagaa kwenye amani kuliko kula manyama ya kusaza kwenye nini?
Sawa sawa.
Kwenye vita, kwenye msimamo.
Masimango. Sawa. Sasa hebu tupe kidogo, kuna watu wanataka kufahamu. Ametupa background nzuri sana ambayo haujawahi kuisikia popote pale. Tunaongea na mwalimu wa math pamoja na physics. Unaona bwana, hapa ni wapi? Hapa ni Sibuka. Sasa bwana, kabla ya mechi ya dabi ulikuja kuhojiwa online TV zilikufuata kama kawaida pale Karume.
Yes.
Ukaongea ukasema kama Simba haitashinda dhidi ya Yanga au kama itafungwa na Yanga, viongozi wa Simba hawatatoka uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Naam.
Hiyo kauli uliyokuwa unaiongea kama utani ama ulikuwa ni msisitizo wa jambo?
Sio utani ile kauli, yani mpaka uwe msomi sana ndio unaweza ukafanya nini ukaielewa. Ingawa sometime sawa nimetoka kidogo kwenye nini? Kwenye sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini mimi nimechukulia watu wa mpira huwa tunamalizana kimpira mpira. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Na sikuwa na lengo eti kwamba kuna umwagaji damu pale, hapana. Mimi nimechukulia kama Yanga walivyofanya 2012, tulivyowapiga tano. Nakumbuka tuliwapiga tano.
Yes, yeah.
Tulivyowapiga tano, mchunga katoka nje pale, kaitisha presi, watu kaambia watu tuachie timu yetu, akaiachia timu safely. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikawa nimechukulia hivyo, na ile ilikuwa ni jaziba kweli, kwa sababu sasa hivi Simba ukiangalia matokeo yetu yanasikitisha sana. Mimi sikufichi ile mechi ya Simba, yani kuna mtu mimi aliniambia kitu, Simba itacheza mechi 6 bila kupata matokeo ya aina yoyote.
Mtu alikwambia hivyo?
Mechi 5 kuelekea kwenye dabi. Mimi mtu aliniambia hivyo.
Na nikaja kuprove kweli. Tumeanza na nani? Tumeanza na Prison. Tunakuja na National. Tunakuja tena na National. Ngapi hizo?
Tatu.
Tunakuja na wale nani? Mashujaa. Ya ngapi hiyo?
Ya 4.
Tunakuja na Singida United. Ya ngapi hiyo?
ADF
Mechi inayofuata.
na Yanga. Imefika 5.
Umeelewa? Ina maana ya sita.
Huyo jamaa yuko hapa mjini.
Huyo jamaa yupo. Kanambia kabisa yani kwamba bwana wewe mwamba, mechi tano. Nakwambia mechi na Yanga mtoki, na ukitaka kuona dalili, hamtapata matokeo kwenye mechi tano. Matokeo ya pointi 3 Simba watu pata.
Sawa sawa.
Na kweli nimehesabu mpaka nakuja kufikia pale, ile mechi mimi imeniuma sana.
Kwa nini ulisema viongozi hawatoki kama endapo mtafungwa na Yanga Afrika?
Kwanza wana Simba walikata tamaa.
Ndio.
Umeelewa? Wana Simba walikata tamaa, alafu na hata sisi ukiangalia sana tunakuwa kama tunakatishwa tamaa kwa sababu tumerekebisha sana. Tumetetea sana. Tumeitetea sana Simba. Yaani sehemu ambayo unaona kabisa hapa watu wameboronga, lakini bado mtu unakaa kwenye ushabiki unafanya nini? Unatoka kwenye uhalisia wa mpira. Sawa, unakaa kwenye ushabiki kuitetea nini? Simba yako. Lakini mwisho wa siku unaangalia sasa hivi, hata kama wewe baba wa familia utamtetea sana mwanao, utamtetea sana mwanao, lakini mwisho wa siku mtoto wako unampeleka katika misingi gani? Ina maana mtoto anazidi kufanya nini? Anazidi kupotea. Sijui umeelewa? Ndio pale sasa mtu unaamua bwana, bora tuseme ukweli ili tuweze kufanya nini? Kwa sababu mficha uchi siku zote hazai. Na mficha umauti siku zote kilio kinafanya kinamfichua.
Maradhi, picha mwana
Na mficha maradhi vile vile umauti unafanya, kifo kinafanya nini?
kina
Kinamfichua. Ni afadhali tukasema ukweli kwa sababu ligi tayari tushaharibu kwenye nini? Tushaharibu klabu bingwa. Target ya kwanza ishafanya nini? Imeshapotea. Umeelewa? Tumekuja kwenye FA. Ngoma tayari nao tushadondosha. Imebakia kombe hili, imebakia target moja, kombe la nini? La ligi. Na tayari tushachwa pointi 6. Kwa hiyo hapa sasa msimu inaonekana kama ushafanya nini? Ushaisha. Afadhali tuanze kuongea nini? Mapema ili hawa watu wajitathmini, waweze kujitathmini ili waje kututengenezea timu iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora. Ili timu irudi katika uhalisia wake. Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia, Mr. David, mimi napenda sana no data no right to speak.
Yes.
Yani if you don't have a data, sawa, you can't speak anything to the people.
Shut up your mouth.
Shut up your mouths.
Yes.
Sasa mimi nakwenda na data. Kwa hiyo mtu anayenipinga mimi au kiongozi wangu, kama yeye anataka kupingana na mimi, anataka kunitendea mimi ubaya, hebu angalie hizi data. Mmekabidhiwa timu ikiwa katika misingi gani?
Ndio.
Ina trophy za aina gani? Timu mnakabidhiwa na makombe 4. Timu mnakabidhiwa ina makombe 4 ya ligi, makombe 4 ya FA, ina ngao za hisani 4. Sijui umeelewa? Timu mnakabidhiwa, kuna kauli yetu tunatembea nayo kwa Mkapa hatoki mtu.
Ndio.
Do you remember this slogan?
Yes.
Sijui umeelewa? Timu mnakabidhiwa, kuna kauli National Rally hajawahi kupata matokeo ndani ya nini? Ndani ya Tanzania tangu National iumbwe. Haijawahi kupata matokeo tangu ikutane na Simba. Umeelewa? Simba haijawahi kupoteza mechi ya makundi ndani ya uwanja wa kwa Mkapa. Timu mnakabidhiwa pup hiyo hapo. Umeelewa? Kiongozi mwenye busara, mshabiki wako anapoongea, wewe rudi sasa, angalia hivi vitu alivyoongea kweli vina uhalisia?
Ndio.
Jiulize kweli wewe, tangu wewe uje kuna kombe lolote uliloleta?
Hapana.
Makombe yamepotea, si ndio? Je, historia za Simba hizi zinazozungumzwa kweli National ilishawahi kupata matokeo hapo?
Hajawahi.
Kaanza kupatia wapi? Kwenye mikono yako. Simba ilishawahi kufungwa kwenye mechi yoyote ya makundi?
Hajawahi.
Hao wanakabidhiwa timu, kuna mechi 9 tushacheza, tushaingia makundi mara 3. Mechi 9 hizi Simba zote ametengeneza pointi ngapi? Pointi 18 na magoli ya kusaza.
Ndio.
Hakuna Mwarabu aliyekuja aliwahi kupata matokeo hapa. Sasa wewe unakuja unajiangalia wewe, je, mimi nilipopewa kweli hivi vilikuwepo? Mimi nilipopewa
Tathmini yako sasa.
unajitathmini. Ndio maana nikawaambia jamani, mjitathmini. Yaani mimi niliweka mambo mawili, option mbili. Mjitathmini alafu fanye nini? Kama umeshindwa kujitathmini, jiuzuru. Sasa kama mtu anaacha, waziri mkuu Lowassa ameachia madaraka, who are you hutaki kuachia timu? Hivi waziri mkuu na mwenyekiti wa Simba, wewe unaona kitamu ni kipi? Shehe, kutembea barabarani unatembea na ving'ola na mwenyekiti wa Simba, wewe unaona bora nini? Lakini mtu anafanya nini? Ana resign, anaachia. Kaangalia Richmond ili watu wanapiga piga kelele kwa jamani, tatizo si mimi, ngoja niwapishe mfanye nini? Uchunguzi. Lowassa anaachia, hajatumikia hata mwaka hajaumaliza. Anaachia madaraka. Sio, umeelewa?
Yes.
Waziri mkuu wetu mwingine yule Mpare nani? Nani huyu? Nani huyu mtu wa Mwanga kule nani?
Unamzungumzia
Nani waziri mkuu wetu?
aliyopita.
Ameshapita tayari.
Muda mrefu.
Muda mrefu. Umeelewa? Sasa kama Msuya.
Amsuya. Ya Msuya.
Umeelewa?
Ah, wewe.
Msuya naye vile vile aliachia nini?
Unatulisha siasa wewe bwana.
Aliachia. Kwa hiyo sasa wewe kiongozi wa Simba kwa nini ufanye nini? Hutaki kuachia. Wewe ukiona umeshindwa kujitathmini, uendani na kasi ya ligi, kwa sababu ligi yetu sasa hivi namba 5. Unajua sisi tumezoea ligi huko nyuma, sasa hivi ligi namba 5, mpira wa Afrika umebadilika. Kila mtu sasa hivi anawekeza, kila mtu anahitaji mataji. Kwa hiyo ukiona hii kasi mimi siendani nayo, basi unaachia.
Basi bwana, wewe ukaongea yale maneno yakaenda mbali. Uliposema tu bwana hawatatoka kwa Mkapa, simu unapigiwa. Hebu tuambie scenario ya namna ambavyo unapigiwa simu, unahitajika kituo cha polisi kwa ajili ya maelezo. Ulikuwa kwenye mazingira gani? Ulikuwa wapi na ilikuweje?
Kwanza ile kauli kwanza wakati naiongea, naomba wana Simba wote wanielewe na Watanzania wote wanielewe.
Weke clear.
Sikuwa na nia mbaya kwenda kumwaga damu pale. Kwanza ile clip niloitoa, kwanza niliona kabisa kwamba kwenye dabi wataenda kujaa Yanga peke yake.
Ndio.
Umeelewa? Wana Simba walishakata tamaa. Simba ameshacheza mechi 5, ile ya 6 hakuna matokeo aliyopata point 3. Umeelewa eh? Kwa wana Simba wote mioyo yao ilikuwa ishafanya nini? Isha declare. Si umeelewa?
Ndio.
Sasa kuwarudisha mchezoni ndio mimi nikawaambia jamani, twendeni uwanja wa Taifa. Pale nimetumia akili ya kisaikolojia tu, akili ya kiualimu, kwamba lazima watakuja, kwa sababu mimi naifahamu nchi yetu. Kwanza naifahamu Simba yenyewe haijawahi kufanya hicho kitu. Simba hatujawahi kumtoa kiongozi wa aina yoyote. Sawa, kwa kutumia vurugu. Yaani sijui jiuzuru, sijui wanajiuzuru wenyewe huko huko ofisini. Tena si hata hatujui, tunakuja tunatangaziwa tu bwana kiongozi fulani, wanakwazana wenyewe, lakini sio nini? Mashabiki wa Simba hawajawahi. Si huwa mara nyingi tunafuata nini? Tunafuata katiba. Kwa hiyo nilijua kabisa wana Simba hawezi kufanya hivyo vitu. Na nilijua kabisa naweka hii, watu wakishakaa sawa kuna clip nitakuja nitaitoa. Na niliitoa. Uliona ile nilivaa suti na tai ya Simba nyekundu. Umeelewa? Nilitoa nikawa please mashabiki, watu wakawa tayari, wamefanya nini? Wametulia kweli bwana, tutakuja mkuu, maana yake wanaita mkuu sasa hivi. Na wananiita CAG wa Simba.
CAG wa Simba.
Bwana tutakuja kwenda kuja kuiangalia nini mechi na kuisupport nini timu yetu. Kwa tungefuata tu taratibu ambazo zinafanya nini katiba yetu imefanya nini imezungumza. Alafu cha pili, ile kauli mimi niliitoa ilikuwa ni jazba. Kwa sababu kweli niliweka shinikizo ili viongozi waichukulie umuhimu hii mechi, tusije tukafungwa tena mara mbili mfululizo. Alafu sasa hivi na fomu ya Yanga ukiangalia na fomu yetu, yani nilikuwa naona kabisa goli 5 zinatuhusu. Si umeelewa?
Ndio.
Yaani nilikuwa naona hata mechi hii viongozi wakizembea, sawa, wasipokaa vizuri na wachezaji wao na wakaongea nao na benchi la ufundi lao, hii mechi tunaweza tukapigwa tena goli 5, tukaweka historia ambayo tukashindwa tena kunani kufanya nini? Kuivunja. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Kwa hiyo kama kufungwa tufungwe nini? Kawaida tu. Umeelewa? Ndio maana nikaeka vile ili viongozi wachukulie nini? Wachukulie first priority ile mechi ili wapambane. Umeelewa eh? Lakini wao wamenichukulia nini? Wamechukulia mimi tofauti na serikali si waraumu. Sawa, wako right kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano hairuhusu. Ile ni sawa sawa na uchochezi. Mimi nimeappreciate hicho na nilimkubalia kabisa Kamanda Mlilo, sawa, na mkuu wa upelelezi kanda maalum.
Kabla ya hapo ulipigiwa simu akakwambiaje?
Walivyonipigia simu, nilipigiwa simu na afisa upelelezi wa wilaya. Saa kituo cha Msimbazi, wakati niko kwenye gari naenda kwenye shughuli zangu, akanipigia simu. Naelekea huko kwa Karume. Akaniambia bwana, wewe ndo GB64? Nikamwambia yeye naam. Nikamwambia bwana, basi nakuomba kituo cha Msimbazi uje. Nikamwambia basi mzee, sipingi kauli yako, mimi nafanya nini? Nitakuja. Sawa, nikajua kabisa hapa nishafania, hapa nishatimba hapa. Unaona bwana? Basi nimefika Karume pale nikaweka mambo yangu sawa, nikatoka pale na meneja wangu na jamaa na mjumbe mmoja pale tulikuwa naye kwenye kikao pale Karume, tukatoka tukafanya nini? Tukaenda zetu mpaka kule, nikafika yule bwana, tukaingia ndani, tukaongea naye. Ndo akaanza kunieleza bwana, hapa moja hivi bwana, hapa uliteleza, hapa uliteleza, lakini usiwe na nini na tatizo. Ili swala litafanya nini? Litakuisha, umeelewa? Lakini twenzetu anakuhitaji nani? Afisa upelelezi wa kanda maalum mkoa. Nikamwambia hamna shaka, twenzetu. Hao tukatoka comfortably kabisa, tumeingia kwenye gari yake private, tukaenda mpaka wapi? Mpaka Central. Tumefika Central pale tukaingia. Sasa tukaingia ndani, tukaenda mpaka kwa kamanda kule. Tukaenda tukaongea naye, tukafanya naye mahojiano pale, tukaongea, akanieleza, akaniambia sasa bwana, ndugu yangu wewe, nikamwomba msamaha hapa, nikamwambia bwana, kweli hapa mimi nimefanya nini? Nimeteleza. Mimi sijasomea sheria, mimi ni mwalimu wa science. Mimi ni mwalimu wa physics na hesabu. Umeelewa eh? Kama ningekuwa nimezamisha meli hapa au nimepasha ndege nimeangusha hapa bwana, ungenishtaki. Lakini kwa hili, kwa sababu ni kosa la kwanza, Umeelewa bwana? Mimi naomba unisamehe. Umeelewa? Akaniambia hapana, wewe bwana unatakiwa usiangalie mechi kwa sababu unaweza ukaenda wewe ukafanya nini? Ukasababisha vurugu. Alafu vile vile ni vile vile ni hatari kwako.
Matokeo yale tena.
Sawa, kwa hiyo bora tukuhifadhi hapa hata kama yatatokea huko, lakini wewe utakuwa uko wapi? Uko ndani.
Ukasema.
Lakini kikubwa ili haliwezi kutokea, tutaimarisha ulinzi, lakini wewe itabidi ukae mechi hii usifanye nini, usiangalie, utaangalia mara hiyo.
Ikiisha
Ikiisha mechi tutakuachia. Nikamwambia basi shaka, hamna shaka. Mimi ikabidi nikubali. Unaona bwana, nikatoka pale akanipeleka kwa watu wa maelezo wale, vijana wake wale, wakanichukua maelezo, nikatolewa pale mimi nikapelekwa zangu underground.
ukaona ukakaa underground.
Nikaenda underground.
Ukakutana na wajuba.
Nikakutana na wajuba kule, lakini nimeshi peace fresh, maskari wale wanaletea chakula na kula, hadi nimeenjoy, niko fresh tu.
Mashabiki walikuwa kule Lupango wanakukumbuka, wanakufahamu.
Sometime we kule chini mimi sasa nikawa kama sio tena kule wa meza, tukawa tunazungumza mpira kule chini. Yaani natoka watu wanalalamika. Umeelewa? Da, mwamba unaenda.
Wanataka ubaki.
Nakwambia hataki nitoke kule chini.
Wewe unawaambia nyinyi vipi bwana?
Kule kikawa kinapigwa na elimu inaendelea, nikakutana na mashabiki wa Simba na wa Yanga, tukaanza kusilimishana kule kule chini. Umeelewa? Yaani mambo yakawa safi, tunazungumza dini, tunazungumza kila kitu.
Kule ndani.
Mule ndani, yaani kukaa kule amani tu.
Chakula ukiletewa hamna vurugu.
Nakwambia siku anaombea isiishe. Yaani siku ilikuwa na masaa machache sana mimi nilivyoshuka kule chini. Nimewakuta watu kule chini, yaani watu wana mawazo, watu wana feeling. Lakini mimi nikimwona mtu katulia namfuata bwana, haya ndo maisha unafanya. Yaani nampa counseling. Yaani tukawa tunaishi safi, watu wote wakawa tumechangamka mle ndani. Mpaka askari wakawa wanashangaa huyu jamaa vipi? Yaani ndani kuko peace, watu tunapiga stori za mpira mle ndani, Simba Yanga, Simba Yanga. Fresh kabisa.
Wow. Kwa hiyo wakati unatoka watu wanaumia, jamaa JB anaondoka.
Sio wale tu, hata mimi mwenyewe yani nikawa sijisikii kabisa hata kutoka.
Wao unataka ukae hata wiki.
Yaani hata wiki ningetulia mle ndani. Umeelewa?
Watu wanakimbia maisha, lakini wewe una hapo kaona umenogewa.
Unajua sisi watu wa dini, sio Waislamu, sio Wakristo, vitabu vyote vimezungumza. Mungu anasema mshukuru kwa kila jambo.
Kabisa.
Umeelewa eh? Yaani ukipata baya, ukipata zuri mshukuru, kwa sababu anaweza akakupa baya, wewe ukaona hili ni baya, kumbe amekuepusha na kitu. Kwa mfano, Mungu anaweza akawa una program ya kupata milioni 1, ushapanga program zako. Mungu akakukosesha milioni 1. Wewe baadaye ukaanza kulaumu, da, kwa nini nimekosa milioni 1? Kumbe ile milioni 1 ungepewa ingekuwa ni chanzo, ni source of evil to you. Kwa sababu money is a source of all evil.
Kabisa. Yeah.
Yaani hiyo iko wazi. Kwa Mungu anapokunyima kitu fulani, basi lazima kutakuwa kuna kitu amekiepusha.
Kabisa.
Yaani ndio watu wa dini tunaenda hivi.
Basi ukaachiwa huru, na nimeona hakuna shabiki wote wa Simba aliyekuja pale.
Yaani
Ni wa Young Africans. Nimeona mwalimu akiambatana pia, alikuwa nani yule?
Yule alikuwa meneja wangu naye ni mtu wa Simba.
Pia ni mtu wa Simba.
Alikuwa na mwenyekiti wangu wa tawi naye vile vile walikuwa wananifuatilia pamoja.